Tukielekea katika kaunti ya Garissa ni kwamba raia 19 wamekamatwa wakiingia humu nchini katika operesheni iliyofanywa na maafisa wa polisi mjini humo. Kwa sasa raia hao wa kigeni ambao pia walipatikana na vitambulisho bandia walifikishwa mahakamani na kutozwa faini mbalimbali, huku wale waliopatikana wakiwa na umri wa chini wa kuzuiliwa na maafisa wa polisi wakisubiri ripoti ya matibabu. Hamza Yusuf aliandamana na maafisa hao wa polisi wakati wa operesheni hiyo, na hii hapa taarifa yake.
Mwendo wa saa 12 asubuhi, operesheni ya maafisa wa usalama inatekelezwa katika maeneo ya vichakani vinavyotumiwa na walanguzi katika kuwaingiza raia wa mataifa mengine kupitia vichochoro hivi. Na baada ya kupokea ripoti kamili kutoka kwa wananchi, polisi hawakusita na kuanza kutafuta nyayo zao. Kwenye operesheni hiyo, mtego wa maafisa wa polisi ulifanikiwa kunasa raia 19 wenye asili ya Kisomali ambao walikuwa wameabiri basi moja kutoka maeneo ya mipakani.
That is what we call a sting operation. It was not known by anyone, be it within our team, but we are happy that we have managed to get one of the passes.
Cha kushangaza ni kwamba wote walipatikana na vitambulisho bandia, vitambulisho ambavyo vinadaiwa kutengenezwa kwa minajili ya kuingiza humu nchini raia hao wa kigeni.
So we want to inform the others who have the same kind of ideas that Garissa will not be used as a conduit for people who want to get to Nairobi illegally. We will remain firm, and we thank our officers who were able to carry out this operation today.
Maeneo yanayotumika kuingia humu nchini na raia hao ni kutoka barabara ya Benane kupitia Raya na ile ya Dadaab kupitia Modika. Pia barabara kutoka Kulbiyow Somalia haijasazwa, kwani pia hutumika kwa shughuli hii. Huenda visa vya ukosefu wa usalama na vitisho vya kundi la kigaidi vikachangiwa na kuingizwa raia wa mataifa mengine humu nchini bila kibali yeyote. Na endapo ushirikiano kama huu utaendelea baina ya maafisa wa usalama na wananchi, basi huenda mambo yakabadilika. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.